Let's read Genesis 49 and hear what God is saying.
Acha tusome Mwanzo 49.
Yes. We read from verse 1 up to verse 4.
Tunasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 4.
When we read in Genesis,
Maana ambapo tumesoma katika Mwanzo, Biblia inasema
the Bible says that Jacob called all his children
Yakobo aliwaita wanawake wote
and said, "Come, let me tell you what will happen to you."
akawaambia nini ambayo itawatokea.
But I am shocked, I'm telling you.
Lakini nimeumizwa kidogo na
Listen to what he says.
Sikia venye anasema.
Reuben, you are my firstborn, my power, my mighty.
Ruben, uko mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu yangu, uweza wangu,
You are excellent, my son.
wewe uko excellent kweli, mtoto wangu.
Hallelujah.
Amen.
You are strong, my son. You are strong.
Uko mwenye nguvu,
You are like the water which goes in a turbulent motion.
uko kama vile maji ambayo yanayovuka mipaka.
But listen one thing.
Lakini sikia kitu fulani,
You shall not excel. Hautainuka.
Hautainuliwa.
Hautaendelea. Hallelujah.
Amen.
My friend, imagine somebody is telling you, you can buy a car.
Fikiria mtu fulani anakuambia unaweza kununua gari, uko mrembo, uko picha kubwa,
You are beautiful. You are a great preacher. The world is waiting for you.
dunia inakusubiria, uko na destiny kubwa,
You have a big destiny. But I have good news for you.
lakini kuna habari nzuri kwako, lakini hautaenda fasi.
You shall go nowhere. I think if I was Reuben, I supposed to tell my father, repeat, what are you saying?
Nafikiri kama ningekuwa Ruben, nitamwambia rudilia, unasema nini?
My father, forget about your woman.
Baba, subiria juu ya mke wako, sahau juu ya mke wako.
Hallelujah.
Amen.
First, Jacob started by telling the destiny of Reuben.
Ya kwanza Yakobo alianza kuzungumza juu ya destiny ya Ruben.
He was explaining how great the destiny is.
Alikuwa na explique jinsi ukubwa gani ile destiny iko.
Say, you are my firstborn.
Akimwambia kama uko mzaliwa wangu wa kwanza,
And from me, your father, you inherited my power.
na kutoka kwa baba yangu uliherite nguvu zangu, uliherite uwezo wangu, uko fierté yangu,
You inherited my strength. You are my pride. You are the first fruit that came out of me.
wewe ni tunda ya kwanza ambalo umetoka ndani mwangu, wewe hauwezi kuwa arrêté.
You are unstable. Let me tell you the power of this guy.
Acha nikwambie uwezo wa huyu ndugu.
His father is not lying.
Baba yake aseme uongo.
When they are their sister,
Kuna madada, kuna dada yao
their sister, he was taken by a man.
alichukuliwa na mwanaume,
After that man sleeping with their sister,
kisha huyo mwanaume kulala na dada yao,
Reuben got angry.
Rubeni akakamatwa na hasira,
He went and tell his younger brother,
akaenda pale ambapo kwa ndugu zao,
"These people have touched our sister.
aseme huyu ndugu amegusa dada yetu,
They are not circumcised."
Hawakutairiwa moja.
And the Bible says they killed all the men of the city.
Na Biblia inasema waliua wanaume wote wa muji.
Pastor Papi, can we do it? You and I kill all the men of the city.
Je, tunaweza tukaifanya hiyo, pastor, kuua watu wote?
Who can go? Just you and your friends say, "Let's go and kill all the men of the city."
Wewe na rafiki yako mwende muue wanaume wote wa Zerasti.
Hallelujah.
Amen.
Two people.
Watu wawili
They went and killed the whole city.
walienda na kuua mji wote mzima.
People talk about Goliath.
Watu wazungumzia juu ya Goliathi, watu wazungumzia juu ya Daudi, watu wazungumzia juu ya Samsoni.
People talk about David. People talk about Samson. I've seen two people who were not soldiers, but they just got angry.
Nimeona watu wawili ambao walikuwa askari, lakini walikuwa tu na hasira, wakaua mji mzima.
They killed the whole city. Meaning Reuben was mighty.
Inamaanisha kama Ruben alikuwa mwenye nguvu,
Reuben alone was an army.
yeye peke alikuwa jeshi.
Hallelujah.
Amen.
But with all that big destiny,
Pamoja na hiyo destiny kubwa,
his father is announcing to him,
baba yake anamtangazia,
"My friend, you are going nowhere.
rafiki yangu, hauendi fasi, hautaendelea.
You shall not excel." Hallelujah.
Amen.
If you hear of Judah, the younger brother to Reuben.
Kama unasikia juu ya Yuda, mdogo yake ya Ruben.
If you hear of Benjamin, they are younger brothers.
Kama unasikia juu ya Benjamin, wadogo zake.
Hallelujah.
Amen.
So their father saw their destiny.
Baba yake amehusisha destiny yake.
Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu fulani.
In the Israel, if you hear the God of Abraham, Isaac, and Jacob,
Katika Israeli, kama unasikia Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
Abraham, Isaac, and Jacob, they are not only fathers to the children of Israel,
Abrahamu, Isaka na Yakobo wako tu wa baba wa Israeli kufuatana na mwili, hata katika hali ya kiroho ni wa baba zao.
according to the flesh, but even in the spirit, they are their fathers. So if I pray the God of Abraham, Isaac, and Jacob,
Kama namwomba Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo,
I'm not praying the ancestors of the children of Israel according to the flesh.
siombi ba ancêtres yao kufuatana na mwili, ni kufuatana na kiroho.
It is according to the spirit. So when Jacob was telling them their life,
Wakati Yakobo alikuwa kuambia maisha yao,
he was standing as a father and as a prophet at the same time.
alikuwa Kuambia kama vile baba na kama nabii kwa ile nafasi.
Hallelujah.
Amen.
As their father, he knew this is my firstborn.
Kama vile baba yao, Alijua kama huyu ni mtoto wangu wa kwanza.
But as the prophet, he saw the destiny of Reuben.
Lakini kama vile nabii, Aliona destiny ya Ruben, Akaishusha chini, kwa sababu Ruben alishindwa vita
Then shut it down. Because Reuben lost a battle to a woman.
Kwa mwanamke.
One day he saw that woman.
Siku moja alimwona yule mwanamke,
"I'm the girlfriend of your father."
"Mimi ni bibi ya baba yako."
Forget.
Sahaulika.
My father, my father.
Baba yangu, baba yangu.
Forget that.
Sahaulika hiyo.
But your father, forget. Me, I'm strong.
Lakini baba yako asahau.
I can even beat my father.
Naweza mpiga hata baba yangu.
Reuben didn't know
Rubeni hakujua
that if I fall with this woman,
kama nashindwa naanguka na mwanamke, madhara
the consequences are going to shut down my destiny.
itaenda kushusha chini destiny yangu.
Hallelujah.
Amen.
And some of you, when you are sleeping around with men and women,
Na mmoja wenu, wakati unalala huku na huku na wanawake, haujui hiyo, haujui je ama wapi,
you don't know that somehow, somewhere, you can put a big rock on your destiny.
Unaweza tia kufuli ya kubwa juu ya destiny yako.
I am handsome.
Niko mzuri, Najua mie niko sawa, Mimi niko na maneno matamu.
You know me, I'm this. Me, I have sweet words. This woman, wait, let me show you.
Huyu mwanamke, Acha nikuoneshe.
You want to show powerful you are.
Unataka kuonesha uweza gani uko nayo.
My brother, you are not the first one.
Ndugu yangu, hauko wa kwanza.
Reuben tried it.
Rubeni amepima, Mwambie madhara.
Ask him the consequences. But when he was proposing the concubine of his father,
Wakati alikuwa anatongoza ule rafiki ya bibi yake, wa baba yake,
it was very nice. It was very nice.
Ilikuwa vizuri sana,
But the consequences of doing that, all of his destiny was shut down.
lakini madhara ya kufanya hiyo, Destiny yake yote ilishushwa chini,
And he heard when the destiny was shut down.
Na alisikia wakati destiny ilishuka chini,
And he could not do anything about it.
Na hangefanya chochote.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So don't just go and try.
Usiende tu na kupima,
You can lose the whole of your destiny.
Unaweza kukosa ile destiny yako yote, Na ungali natania,
And you are still joking. You are still running in the houses of witch doctors.
Ungali nakimbia katika nyumba za wafumu, Unabadilisha wanaume.
Changing men. If today you wear a short skirt,
Kama leo unavala jipe mfupi,
it's for that short boyfriend.
Ni kwa ule kiana.
If you wear this long dress,
Kama unavaa kanzu ya mrefu, Ni ya ule jamaa mrefu.
it's for that tall guy. You wear clothes according to the size of your boyfriend.
Unavaa nguo sawasawa na size ya bwanako, sawa.
It's okay. You are not the first one.
Hauko wa kwanza, Kulikuwa watu wakubwa kuliko wewe.
There were people bigger than you. There is no one the Bible ever described like Reuben.
Hakuna mtu yoyote ambaye amedescribe kama Ruben,
But the destiny was shut down
lakini destiny yake yote imeshushwa chini Kwa kuwa ameshindwa vita.
because he lost to a battle. But I'm sure when Reuben was fighting,
Nina uhakika wakati Rubeni alikuwa akipigana, hakujua Madhara.
he didn't know the consequences. All that he saw, if I sleep with this one, it's fine.
Vile yote ambayo ameviona, kama nikilala na huyo Ni sawa.
So there are people that are sitting here.
Kuna watu ambao wanakaa hapa,
Their destiny is blocked inside them.
Destiny zao zimefungwa ndani mwao.
They are rich.
Ni matajiri, Ni watu wakubwa wakubwa,
They are big men to come. They are people who were meant to buy cars.
Ni watu ambao wamewekwa kununua magari,
They are people who were born to make it in life.
Ni watu ambao wamezaliwa kama wataweza maisha,
But their destiny is shut down
lakini destiny zao zimeshushwa
because somewhere, somehow,
kwa kuwa mahali fulani ama nafasi fulani Wameshindwa vita.
they lost the battle. You went after someone's woman. You went after someone's woman, and the man is crying.
Umefuata mke wa watu Na ule mwanaume analia.
Today you are divorcing every woman you get.
Leo kuna divorce kila mwanamke mwenye unapata.
Today there is no baby anymore because of the abortion you committed consciously.
Leo hakuna mtoto wa ajili ya kutoa mimba ambao umeifanya kwa kutaka yako.
Hallelujah.
Amen.
Mind what you do.
Fikiria vile unafanya.
You can lose the whole of your destiny.
Unaweza angusha destiny yako yote.
You can live a different purpose on earth
Unaweza ukaishi maisha tofauti duniani
just because of falling into the hand of the devil.
Juu tu ya kuanguka katika mikono ya shetani.
If you fall in the hand of the devil, the devil does not choose which part of your life to destroy.
Kama unaanguka katika mikono ya shetani, Shetani hatachagua ni ngambo gani kwa yataharibu ya maisha yako.
He Destroys everything.
Yeye anaharibu kila kitu.
Don't accept to give and to sin.
Usikubali na kuachia dhambi.
Don't fail before sin.
Usishindwe mbele ya dhambi.
Hallelujah.
Amen.
There are people that are born for great things.
Kuna watu ambao wamezaliwa kwa vitu vikubwa
And their appearance is manifesting something.
Na appearance yao ina manifest kitu fulani.
But if there is someone who lost the battle,
Kama kuna mtu ambaye ameshindwa vita katika linia ya familia,
in your family lineage, your destiny is limited.
destiny yako iko limite.
The destiny is bound inside of you.
Destiny yako inafungwa ndani mwako.
Let me tell you the good news.
Acha nikwambie habari njema.
You are carrying something very big.
Unabeba kitu kikubwa.
You are carrying something so strong.
Unabeba kitu kenye nguvu.
You are carrying something which is looking for a door out.
Unabeba kitu fulani ambacho unatafuta mlango wa kutokea.
Mlango. Hallelujah.
Amen.
And in the Second Kings we read,
Na katika Wafalme wa Pili ambapo tumesoma, napenda hii habari.
I like this news. Even Reuben wished to have been in these times.
Hata Rubeni ametamani kuwa katika hii muda.
Hallelujah.
Amen.
The sons of prophet came
Wana wa manabii wamekuja
and said, "Prophet, the water of Jericho is making everything barren.
na kusema, nabii, maji ya Yeriko inafanya vitu vyote kuwa mapooza.
Trees are not producing fruit.
Miti haitoi matunda,
Fruit are rotting before their time."
matunda yanaoza kabla muda wao.
And the prophet said, "Give me a bowl,
Na nabii akasema, mnipatie chombo na mutie chumvi ndani mwake.
chombo, and put salt in it." So the prophet went to the source where the water is coming from.
Nabii akaelekea kwenye source ambapo maji yanatokea,
He took the salt and threw it at the source.
akachukua chumvi akaitia pale kwenye na akasema, kuanzia leo maji yameponywa,
And he said, "From today, the waters are healed. There shall not be any more barrenness.
hakutakuwa tena mapooza, kwa kuwa kutokea source
Because from the source, I have deactivated the power which was making this land barren."
nimedésactiver uweza ambao ilikuwa nafanya mji huu kuwa nazaa mapooza.
How did the land become barren?
Inakuwaje mji ukuwe nazaa mapooza?
Bible readers.
Wasomaji wa Biblia, Biblia inasema
The Bible says, after Joshua have conquered Jericho,
kisha Yoshua kutawala Yeriko,
Joshua destroyed everything and took everything like wealth
Yoshua karibu kila kitu, akachukua kila kitu kama utajiri
and gave it into the temple of God.
na akakitoa katika hekalu ya Mungu.
Because the children of Israel, whatever thing they find the first,
Kwa kuwa wana wa Israeli, maana kitu kingine walikuwa wakutana cha kwanza walikuwa wakipatia Mungu.
they give it to God. Even the city of Jericho, everything they found in it, it was the first city they destroyed.
Hata mji wa Yeriko, kitu chochote ambacho walikutana pale, ilikuwa mji wa kwanza ambao waliharibu, wakamata kila kitu wapelekea Mungu.
Everything to God. And Joshua shut down the city.
Na Yoshua akashusha mji, akalaani ule mji wa Yeriko,
Joshua cursed the city of Jericho. And he said, "Whoever shall build this city, he shall lose two sons."
akasema yote ambaye atajenga hii mji atapoteza wana wawili.
Hallelujah.
Amen.
Remember, Joshua is the son of a prophet.
Kumbuka Yoshua ni mwana wa nabii, ni yeye ndiye amechukua kisha Musa, ni yeye ndiye amelaani Yeriko.
He's the one who took after Moses. And he is the one who cursed Jericho. But in the mind of God, when he wanted to restore Jericho, there came a son of a prophet.
Katika akili ya Mungu, wakati alikuwa anataka kurestore Yeriko, kulikuja tena mwana wa nabii, mtu fulani ambaye amechukua kisha Eliya, akakuja na kuiharibu, ambaye alikuja na kuitengeneza ile ambayo nabii mwingine amelaani.
Somebody who took after Elijah, who came and destroyed, who came and restored what another prophet cursed. Hallelujah.
Amen.
So the problem of Reuben, who was cursed by his father, who was the prophet of his life, that problem was looking for another prophet,
Tatizo la Rubeni ambaye alilaaniwa na baba yake mwenyewe, ambaye alikuwa nabii wa maisha yake. Hiyo na problem ilikuwa tafuta nabii mwingine, ilikuwa tafuta mtu mwingine ambaye Rubeni angeheshimu kama jinsi alikuwa anaheshimu baba yake, ili apate kudésactiver ile ambayo baba yake aliactiver katika maisha yake.
another man whom Reuben could respect like he respected his father, so that he can deactivate what his father has activated in his life. And Reuben did not find such a person.
Na Rubeni akupata mtu kama na ule.
Hallelujah.
Amen.
But the city of Jericho was favored because there were grace which came to
Lakini mji wa Yeriko ulikubaliwa kwa sababu kulikuwa neema ambayo imekuja,
What the son of the prophet destroyed,
ile ambayo mwana wa nabii aliharibu,
there came a son of prophet to restore.
kukakuja tena mwana wa nabii kutengeneza ile ambayo baba wa kiroho amefunga,
What the spiritual man bound, there came a spiritual man to open it.
kukakia baba wa kiroho kufungua
What the spiritual principality destroyed,
ile ambayo maprincipality ya kiroho imeharibu,
there should come another spiritual principality to build that.
ni lazima kukia tena ile principality ingine kujenga tena.
Hallelujah.
Amen.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Those are some of you that have lost the battle.
Kuna wamoja wenu ambao wameshindwa vita.
Your parent lose battle. Your parent lost the battle.
Wazazi wako wameshindwa vita.
Maybe you visited the witch doctor.
Labda umetembelea mfumu,
Maybe there is a voice which is screaming behind your life.
ama kuna sauti ambayo inayosema nyuma ya maisha yako, kuna roho ambayo inakufuata.
There is a spirit which is following you. To make sure that you fail.
Hakikisha kama
To make sure that you fail.
Kuhakikisha kama unashindwa.
There are some of you.
Kuna wamoja wenu Kuna laana ambazo zinawafuata kuhakikisha kama unashindwa.
There are curses. that are following you to make sure that you fall. Hallelujah.
Amen.
For that thing to go, for that thing to live your life, they have to rise a man who is also in the spirit to deactivate what was set up in your life by somebody in the realm of the spirit.
Kwa hiyo kitu kwenda, kwa hiyo kitu kuacha maisha yako, ni lazima kuinuke mtu ambayo katika hali ya kiroho kudeactivate ile ambayo imepangwa katika maisha yako na mtu fulani katika hali ya kiroho.
That's how it works.
Hivyo ndio inatumika.
Hallelujah.
Amen.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
If a witch doctor said something,
Kama mfumo amesema kitu fulani,
because he's a man in the spirit,
kwa juu ni mtu katika kiroho,
in the realm of spirit, in the world of darkness, he is engaged by the devil.
katika hali ya kiroho, katika ufalme wa giza, amekuwa engagé na shetani.
Hallelujah.
Amen.
And if God will want to restore it, in the realm of the spirit, there will rise a person who will come with that mandate to restore what the devil has destroyed.
Na kama Mungu anataka kuirestore katika hali ya kiroho, kutainuka mtu ambaye atakuja na ile mission kurestore ile ambayo shetani ameharibu.
Hallelujah.
Amen.
So the city of Jericho needed a son of a prophet to restore what the son of the prophet have bound.
Mji wa Yeriko ilihitaji mwana wa nabii kurestore vile wenye ambao mwana wa nabii ameharibu.
Hallelujah.
Amen.
And in your life, if your father cursed you, you need another father to restore what your father destroyed.
Na katika maisha yako, kama baba yako amekulaani, unahitaji baba mwingine kurestore vile ambao baba yako ameharibu.
If your father lost the battle, you need another father who can win that battle.
Kama baba yako ameshindwa vita, unahitaji baba mwingine ambaye anaweza shinda ile vita.
If your father cursed you, you need your father who can bless you.
Kama baba yako amekulaani, unahitaji baba ambaye anaweza kubariki.
If your father did ceremonies
Kama baba yako amefanya sherehe kinyume na maisha yako, unahitaji baba mwingine ambao unaweza kufunga kwa ajili ya maisha yako.
against your life, you need another father who can fast for your life. Hallelujah.
Amen.
And there's still people outside there.
Kuna watu kule nje, siwezi nikaenda kanisa.
Say, I can't go to church. What is the pastor for? What is the pastor for?
Ni pastor wa nini?
I don't need a spiritual father.
Sihitaji baba wa kiroho.
Myself, I'm sufficient.
Mie mwenyewe najitoshelezea.
My sister, my brother, you will die with your destiny.
Dada yangu, kaka yangu, utakufa na destiny yako.
There are people that confuse, saying the destiny always come to pass.
Kuna watu ambao wanachanganya, wanasema kama destiny inakuyaka tu inatimilika.
It's a lie.
Ni uongo.
Hallelujah.
Amen.
The destiny come to pass if it is activated to pass.
Destiny inakuyaka kutimilika kama imekuwa active kutendeka.
If it is deactivated, you will end up looking at yourself in the mirror.
Kama imezimishwa, utakuwa unaendelea kujiangalia mwenyewe kwenye kioo.
I'm beautiful.
Niko mrembo.
Why is this guy beating me?
Kwa nini huyu kijana ananipiga?
Hallelujah.
Amen.
I supposed to have a husband who is good. But you will think like that until you go to grave.
Nilipasha kuwa na mume ambaye ni mzuri. Utazani kama na yeko mpaka kesho utaenda kwenye kaburi.
Until you find somebody who is mandated by the heaven
Mpaka upate mtu fulani ambaye ametumwa na mbingu
to unlock what was locked against your life.
kufungua vile ambavyo vimefungwa kwa maisha yako.
That's why you need to respect someone the way you respect your father.
Ndio maana unahitaji kuheshimu mtu fulani kama unaheshimu baba yako,
So that you can have somebody who can undo what your father did.
ili upate kupata yule mtu ambaye anaweza kawezesha vile ambavyo baba yako amefunga.
Hallelujah.
Amen.
And some of you that come to church,
Na mmoja wenu wa kanisa,
because the pastor is your friend,
kwa ajili pastor ni rafiki yako, unaikamata tu kirahisi.
you take it lightly. Reuben was looking for a prophet
Rubeni alikuwa akitizamia kama nabii mpaka kisa alikufa, hakupata hata mmoja
until he died. He didn't find anyone who could go in and unblock what the prophet blocked in his life.
kwenda kufungua vile wenye nabii amefunga katika maisha yake.
But Jericho was lucky.
Lakini Yeriko ilikuwa yenye bahati.
They came a son of the prophet and said these things were done spiritually.
Kulikuja mwana wa nabii. Wakasema vitu vimetendeka kiroho.
And the power that is destroying Jericho went into the waters of Jericho.
Na uwezo ambao imeharibu Yeriko imeenda katika maji ya Yeriko.
So he also went to the waters of Jericho
Alienda pia kwenye maji ya Yeriko
and fixed what was complicated.
na kutengeneza vile ambavyo vilikuwa complicated.
There are some of you, and there are things in your life.
Kuna mmoja wenu katika vitu ambavyo unafanya katika maisha,
They need a man of God to go back at the source there.
unahitaji mtumishi wa Mungu kwenda kwenye shina kule.
Hallelujah.
Amen.
And break that curse.
Na kutoa ile laana na kusema maneno na kukuombea na kubariki maisha yako ili upate kuyaweza.
And speak words. And pray for you. And bless your life. So that you can make it. Hallelujah.
Amen.
And today you have that opportunity.
Na leo tuko na ile fursa, lakini wengine kamata ya kawaida.
But you are still taking it easy.